Tunatakiwa tufahamu kwamba watoto ulionao kama utawalea vile inavyotakiwa, basi umeweka mtaji mzuri sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na hii ndiyo siri ya watu wema kuomba sana watengenezewe katika dhuria yao. Allah tabaraka wa taala akikupa kizazi kilichochema chenye kumkumbuka Allah tabaraka wa taala, kinachomtambua Allah subhanahu wa taala, kinachojua haki ya mzazi, kinachojua haki ya mzazi iliyoko juu yake. Ukitengeneza hali hii, basi umejitengenezea akiba ya miaka na karne nyingi huko mbeleni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala amepokea katika musnad yake kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi hii amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika sehemu tofauti tofauti, kadhalika maulama wengine katika zama zilizopita na zama za sasa katika wanaochuoni wa hadithi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha azza wa jalla la yarfa'u ad-darajata lil'abdi as-salih fil janna fayaqulu ya rabb anna li hadha, anna li hadha, fayuqal biistighfari waladika lak. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah azza wa jalla atamnyanyua mja mwema daraja katika pepo, anapanda daraja. Atauliza mja yule siku ya Kiyama, Rabbi, mimi nimepata wapi mambo haya? Mbona mimi sijatenda matendo yanayostahiki kulipwa haya? Nimepata wapi? Anna li hadha, nimepata wapi mimi haya? Ataambiwa fayuqal, ataambiwa biistighfari waladika lak, ni kwa sababu ya maombi, kuombewa msamaha na mwanao anapokuombea wewe. Mtoto wako ulikuwa haachi kukuombea maghfira wewe. Kwa hiyo msamaha au dua aliyokuwa akiomba mwanao duniani kwa ajili yako wewe ndiyo imekufikisha hapa. Katika baadhi ya riwaya imekuja kama al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala alivyoelezea katika kitabu chake Al-Adab al-Mufrad, yeye ameweka mlango anasema babu birrul walidaini ba'da mautihima, huu ni mlango wa kuwatenda wema wazazi wawili baada ya kifo chao. Kisha akaitaja hadithi hii ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu inayosema turfa'u lilmayit ba'da mautihi daraja, atanyanyuliwa mayit baada ya kifo chake daraja. Fayaqulu ay rabbi, atasema ee Mola wangu, ayu shay'in hadha, ni kitu gani hiki, nimetoa wapi mambo haya? Ataambiwa biduaika, biduai waladika lak, au biduai waladika salih lak, ni kwa sababu ya dua ya mtoto wako mwema anavyokuombea wewe. Mtoto wako alikuwa akikuombea na yeye alikuwa ni mwema. Na haya yanaafikiana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema idha mata al-insanu, katika riwaya idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu, anapokufa mwanadamu amali zake zinakatika, yale alikuwa akiyatenda, swala zake, swala haziswaliwi tena, si za faradhi wala swala za nawafil, swala za sunna, saumu haziko tena, hakuna Ramadhani tena, hakuna saumu za sunna tena, hakuna zaka, hakuna sadaka, hakuna haji, hakuna umra, hakuna chochote ambacho kinaweza kumuingizia thawabu, kwa sababu mambo haya tayari yamekatika na alitakiwa ayafanye yeye mwenyewe akiwa yuko hai. Sasa kumefunguliwa mirija na mifereji ambayo mtu akiiweka mifereji hii akiwa yuko hai, basi thamara yake ataipata baada ya kufa kwake. Atakapokufa mwanadamu yanakatika matendo yake, isipokuwa kupitia njia tatu. Njia ya kwanza iliyotajwa ni sadaqatun jariyah, Sadaka aliitoa mtu ikawa sadaka ile ni yenye kuendelea. Bana masjidan lillahi ta'ala, mtu amejenga msikiti kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kajenga nyumba, nyumba hii akaifanya kwamba ni kwa ajili ya watu kuabudu, masjid. Ujira wake utaendelea muda wa kuwa panaswaliwa hapo. Ametoa wakfu nyumba yake kwa ajili ya kheri, kwa ajili ya aitam, kwa ajili ya aramil, yani mayatima, wajane, kwa ajili ya tulabu ilmi, kwa ajili ya kadha, kwa ajili ya msikiti na mingineyo. Thawabu zake zitaendelea maadamu nyumba ile au wakfu ule upo. Kadhalika amechimba kisima kwamba hiki kitawafaa Waislamu, kitawafaa Waislamu na wanadamu mbalimbali, kitawasaidia hapa. Thawabu zake zitaendelea kuwepo muda wa kuwa kisima hicho kipo na manufaa yanapatikana. Kwa hiyo hii ni sadaka inakuwa inaendelea. Au ilmi yuntafa'u bihi, au elimu ambayo hupata manufaa kwayo. Umesomesha ilmu, umemsomesha mtu Qur'an, kitabu cha Allah tabaraka wa taala, akajua kukisoma akanufaika nacho, na yule akamsomesha mwenzake na mwenzake akamsomesha mwenzake, hivyo hivyo. Kwa hiyo thawabu za kisomo ulichokisomesha zitaendelea muda wa kuwa wale uliowasomesha na wanaosomeshana wanaendelea kupata faida na kisomo hicho. Umemfundisha mtu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifanyia kazi, na yeye akamfundisha mwingine, akamwambia mwingine, itaendelea kheri hii muda wa kuwa kheri uliyoiacha imeendelea. Hivyo hivyo katika mafunzo mengine, umemfundisha mtu kuswali kwa sababu umemlingania mtu katika haki akaitika. Ndio maana ikaambiwa waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Hakuna mtu aliyemzuri zaidi kwa kauli kuliko yule anayewalingania watu kwa Allah na akatenda mema kisha akasema na mimi ni katika Uislamu. Kwa sababu addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kufahamisha khairi ni sawa na yule aliyeitenda khairi hiyo, ni sawa na aliyeitenda khairi hiyo. Kwa hiyo khairi inaendelea kwa watu, kila inapozidi kuendelea na thawabu zake zinaendelea kuwepo kwako. Na hii inaonyesha fadhila za waliotutangulia huko nyuma. Wamekufa siku nyingi, lakini tunanufaika na vitabu vyao, tunanufaika na elimu zao walizoziandika, zikarithishwa kwa watu kizazi baada ya kizazi. Sisi tunaponufaika nazo elimu hizi, na wao manufaa wanayopata. Wa hakadha dawalaika. Au waladin salihin yad'u la. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema njia nyingine hiyo, au mtoto mwema atakayemuombea. Kwa hiyo wewe unatakiwa uzingatie jambo hili. Jambo la kwanza ulizingatie, na jambo la pili ulizingatie, na jambo la tatu pia ulizingatie. Pengine Allah tabaraka wa taala akajalia kizazi chako kikaendelea miaka 100, 200 na zaidi ya hapo, ikawa wajukuu na wajukuu sana hivyo hivyo, ni kizazi chako wewe, na wao wakikaa huwaombea maghfira wazee wao kwa vile walivyofunzwa na walivyolelewa sana hivyo hivyo.